Tuna ligi yetu kama kampuni ya Rafael Group ambayo inaendelea katika gereza la Ruanda na fainali inakwenda kufanyika siku ya Jumapili. Na fainali hii itakuwa kubwa sana na mashindano yale ni makubwa sana. Mashindano yalishirikisha vilabu zaidi ya 10, lakini sasa tumefikia kwenye fainali. Lakini fainali hizi pia zina zawadi. Mashindano haya yana zawadi na zawadi ambazo tumeziandaa ziko hapa kama mnavyoona. Kuna jezi seti 4, tuna mipira 6, lakini kama unavyoona kuna vifaa mbalimbali ambavyo viko nyuma yetu. Tuna dawa za miswaki, tuna miswaki yenyewe, tuna sabuni zaidi ya katoni 50, lakini tuna magodoro zaidi ya 40. Tukaona pamoja na kwamba tunakwenda kutoa zawadi kwa wanamichezo, lakini tuweze kutoa zawadi au tuweze kutoa vifaa vingine kwa ajili ya watu waliopo gerezani. Kwa hiyo mashindano haya yatakwenda kufanyika, fainali hii itakwenda kufanyika siku ya Jumapili, lakini hatutaishia hapo. Tunafikiria kushiriki pamoja na wafungwa walioko katika gereza la Ruanda kwa kula nao pamoja, lakini ni namna ya kuwaonyesha kwamba tunatambua kwamba waliopo gerezani pia tunawathamini na tunawahitaji katika jamii. Lakini kwa nini tumeamua kwenda kufanya safari hii na watu walioko gerezani? Tumeamua kwenda kufanya na watu walioko gerezani kwa sababu tunaamini wao pia ni sehemu ya Watanzania. Lakini sisi kama kampuni kidogo tunachokipata tunatakiwa kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo safari hii tumekubali na tukaona ni bora tuende tukafanye kwenye gereza ambalo ni gereza la Ruanda lililoko mkoani Mbeya. Lakini pia tumealika rafiki zetu, lakini pia tumemwalika naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania Dr. Tulia, atakuwa mgeni rasmi katika haya mashindano. Tumeamua tuambatane naye, naye aweze kuona hali halisi za magereza zetu, lakini tunaamini yeye ni kiongozi wa kitaifa, jicho lake ni pana kuliko la kwetu. Thamani yake vitu vyote ambavyo tumeviandaa hapa kama kampuni ya Rafael Group Limited, tumeandaa vifaa vya 2,760,000 ambavyo viko inclusive pamoja magodoro, sabuni, mipira, jezi na vyakula tutakavyokwenda kushiriki na wenzetu.